Geuze huko na start.
Wewe
Yes, okay.
Bahati mbaya nguo imeandikwa nani?
Au ni sio watu wazuri lakini tunaishi nao coming up. Wananiita Director Mboma Woods. Natokea ndani ya Retina Media. Upande wangu wa kushoto, kushoto kwangu yani kuna wasanii kutoka pande fulani fulani hivi pande zake. Wanaita wapi? Ngulakula, yes. Umeona eh? Umeona kitu kama hicho eh? Huyu hapa ndio mfalme wetu. Tunaenda kwenye ngome, au sio? Nikija hapa kuna watoto wazuri yani, si unaona warembo yani, si unajua eh? Waoni sio watu wazuri lakini tunaishi. Bwana, kuna mtaalamu kutoka pande za Retina Media wa kujiita Likonja. Bwana, blaza vipi?
Inakuwaje?
Nipe maneno.
Nayo basi ndugu yangu.
Sasa bwana, mimi nasikia kwamba kuna filamu moja unaifanya ni kimtindo, yani masuala ya kifalme.
Ulivyompiga ule nyama yako kacha mavi.
Vipi, unasemaje?
Oya kijinga.
Mavi. Sasa kacha mavi tulivyompiga ile nyama.
Oya nyie nini sasa?
Okay. Hao ndio wasanii. Unajua wasanii wana maneno fulani fulani hivi ya shobo fulani hivi. Bwana.
Yaani unaweza ukapigana nao. Ehe, niambie.
Mi kuna kitu nataka nikuulize.
Ndio.
Unajua kwa sababu najua katika filamu kuna changamoto, au sio?
Ndio.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo kwenye filamu mpaka sasa?
Changamoto ziko nyingi. Unajua hakuna mafanikio ambayo yanakuja hivi hivi bila vikwazo. Kwa hiyo changamoto zipo.
Kama kimoja ambacho yani imekuweka katika history ya masuala ya nani kwenye kazi hii hapa.
Kwenye hii kazi au kazi zote? Kwenye kazi hii, kwenye kazi hii aisee, kuna baadhi ya sini tumerudia kama mara tatu hivi.
Tatizo nini? Inakuwa ni low performance au
Tatizo ni kuto kujipanga tu unajua.
Salamume huyo.
vipi kuhusu hapa?
Kuhusu hapa hayo mambo ya kawaida kambini, unaweza leo ukala, kesho usile. Yaani hiyo kawaida.
Nasikia na tetesi unanukia maharage, au sio?
Yaani
Nasikia kuna mtoto mmoja umemkamatia, kweli uongo?
Wapi tena? Jishikilie wewe.
Oh.
Nimemkamatia wapi?
Wapi? Kule kule kwa jana. Okay, wauni sio watu wazuri, tunaishi na nyinyi hivyo hivyo.
Wapi?
Nakuja hapa nakutana na wewe.
We njoo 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 we.
Njoo, njoo, njoo.
We Toto Tundu.
Ya.
Ehe, bwana.
Mapacha.
Mapacha.
Umeona? Umeona? Ngoja.
Mimi hapa ndo Mboma.
Mimi liko.
Ya.
Wewe kwenye hii project wewe ni nani?
Mimi hapa ni mfanya kazi ya sasa kwenye mambo ya upishi, mimi ndo mwenyewe.
Sasa mbona liko nasikia kama ni cameraman, sielewi.
Sasa vitengo vipo viwili. Likonja ndo kamera ramani, mimi liko mpishi. Yaani jina ile kwenye liko ni kwenye upishi, sio kama mambo ya kushika kamera. Mimi sijui hata sehemu moja kwenye kamera.
Na huyu wewe bwana?
Mimi hapa katika isana yetu hapa. Mimi bwana mtu wa kitengo cha usalama na ulinzi. Ya.
Mpaka sasa hivi umewakamata wangapi?
Wapo gerezani kibao tu huko. Wapo
Hapo Segere.
Sasa mbona nasikia unaitwa Mboma?
kibao sio kusegelea. Mboma mimi naitwa Mboma kwa ule ukali wangu. Oa, kesho utaondoka kwenu, utabeba vilago vyako kwenu. Ya, mimi hapo ndo Mboma hapo akanipa jina hilo.
Wauni si watu wazuri.
Haya, wauni sio watu wazuri lakini tunaishi nao.
Hao sio watu wazuri.
Bwana, tunaendelea na safari, tunakuja mpaka wapi ujue? Ngoja tutakuja.
Oa, mwingine nani anataka kuchora?
Huyu hapa. Huyo sijui nani huyo.
Huyo Fau.
Huyo anaitwa Faustia, mke wangu.
Oa, mmemuelewa mwandishi huyo?
Umeelewa? Unajua nini? Ni mke wangu. Unajua ni kwa nini? Unajua shemeji yani. Nikimwacha dadake nimemwacha pia yeye. Na kama anabisha abishe kwa sababu yeye si ni muuni au si?
Au basi acha tu.
Unaniambia shemeji vipi?
Fresh mme wangu, mambo.
Si mke wangu wewe ni mzuri. Bwana, hiki nini? Mimi sielewi.
Hii soja wazaa pop na hii ni rangi ambayo tunatumia kuchora wasanii.
Okay. Kwa ajili ya kuchora wasanii.
Yeah, unachora for example kama unavyomuona brother hapo.
Aha, for example maana ni mfano au sio?
Yeah.
Kama huyo.
Umeona, kwa hiyo ndio tunatumia kuchora nini afu mambo mengi.
Lakini sisi huko kwetu nani tulisoma Cuba. Hii hapa ina mambo yake. Hii kwa sisi ma developer watu wa tunamaanisha kwamba ni singe. Singe ambaye ni nyota ambaye inawaka.
Yeah, of course ndio maana yake.
Hii hapa ni ishara ya pesa. Sasa sijajua hapo una maana gani? Maana unajua sisi mafrimaso hizi ndio vitu vyetu.
Ni kweli mafilmasi ndio vitu vyenu, lakini vile vile pia ukija kuangalia kweli ni singe ambayo unazungumzia ni nyota ambayo inang'aa, yeah, inawaka.
Inawaka.
Na si ndio maana unaona inang'aa.
Okay.
Alafu kingine hizi kuhusu mazingira pesa maokoto. Yeah, kama unavyoona ni macho.
Vipi naona kuna watoto hapa? Sielewi.
Hawa watoto si unajua na tukiwa kambi nini kidogo tukisikia upwilu ndio hivyo tumesababisha watoto.
Upyuru.
Upwilu sio upwilu.
Upyuru. Upyuru.
Upwilu.
Upyuru.
Yeah, of course.
Upwilu.
Oya. Bwana.
Hapo fresh. Kukimbia unakimbia hapo.
Huyu hapa mke wangu, mke wa director. Yaani kwenye kambi hii. Huyu hapa.
Na Bongoroma.
Sasa mbona anaona aibu?
Eh bwana,
Wewe Mama Azadi.
Yeah. Mimi ndio Mboma Wood, huyu ndio Mama Mboma, huyu hapa ndio mzee Mboma mwenyewe huyo. Ah, mama vipi?
Fresh.
Umekutana na changamoto gani?
Kwa kweli tumekutana na changamoto nyingi sana.
Moja.
Kwanza kuandaa location. Cha pili kuandaa props za kufanyia movie yetu. Na cha tatu tunapata changamoto sana kupitia kwenye vyakula. Yeah.
Huyu hapa unamwona huyu aliyekuja?
Kitwana.
Huyu hapa anaitwa Kitwana Makonde. Hajui hata Kiswahili. Yaani huyu ukimwambia subscribe atatukana. Hebu sema hivi.
Chidachi.
Eh bwana, huyu ndio sterling wetu, unajua eh? Huyu hapa ndio main character wa kwetu. Bwana, chuma kikali kinakuja, au si?
Tulia bwana.
Asante.
Oya, nafikiri watu washakuwa tayari.
Tukutane siku nyingine, tukutane location. Eh bwana.